Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Wangapi hawana furaha? Wangapi wana furaha? Makambi mwaka 2000, hesabu najua nilifaulu, lakini kwenye cheti cha form 4 nikapata F. Nina wasiwasi na msaishaji, manake pia huwa inategemeana. Bora tuniseme makambi mtaa wa Mwenge 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kwaya ya King'ongo. King'ongo. King'ongo, King'ongo. King'ongo. Ukienda Mtwara inabidi ubadilishe hilo jina kwa sababu ukitamka hivyo inakuwa kitu kibaya kabisa. Kipindi nilifika kule nikasema napenda sana maembe. Bwana, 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 Bwana. Wakasema mchungaji anapenda nini tena huyu? Mbona hatufai kwa kazi? Kwaya mbarikiwe sana. Nimewamiss. Tuliwahi kuonana makambi ya Misufini miaka 15 iliyopita. Kama mnakumbuka, wale ambao mlikuwa bado mlikuwa mmezaliwa. Lakini pia nimefurahi kuona kwaya ya kanisa la Mwenge. Nyinyi ni wa zamani kweli. Toka nikiwa mtoto naimba kwaya ya Temeke, nyie mlikuwepo. Hadi leo mpo. Bwana awabariki sana. Ninafurahi kwa sababu ya wachungaji ambao tayari wamefika. Bwana awabariki sana. Kwa dakika hizi zilizosalia 26, niwaalike tuelekeze mawazo yetu katika maandiko matakatifu. Katika masaa haya ya mchana tunapokuwa tukirejea tena fungu letu kuu la mikutano hii ambalo linatoka kitabu cha Zaburi 62 fungu lile la 8, neno la Bwana linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Fungu hili linatuambia ya kwamba tunaishi katika ulimwengu usio na amani, ulimwengu wenye dhoruba, ulimwengu uliozungukwa na kila changamoto. Wapare wakikwambia tena mburi, tambua ya kuwa hapo ndio mburi zinapoanzia. Msukuma akikwambia ndoho tabu, jua hapo ndipo tabu zinapoanzia. Utamkuta amepigwa pingu, naambia kinenkoi, anakwambia ndo tabu, ndo tabu. Sasa wewe umepigwa pingu, ndo tabu wapi? Kwa Biblia inapozungumza na kauli mbiu ya makambi haya inaashiria ya kwamba tuko katika ulimwengu wenye changamoto, ulimwengu usio na matumaini. Ndio maana tunasema tutakwenda tukimtumaini nani? Sababu mazingira hayana tumaini, lakini tukimwangalia Yesu tunapata tumaini. Somo langu la mchana wa leo nimelipa kichwa kinachosema vita unayopitia ni matokeo ya kile ulichobeba. Unajua kuna watu wanatamba sana, ndoa yangu ni shwari, ndoa yangu ni shwari, ni kwa sababu haijabeba kitu kinachoshawishi vita. Unajua mimi bwana mke wangu yani hata asumbulie na watu barabarani, unatamba. Umeoa mwanamke asiyevutia. Hello? Unajua kuna watu hawaelewi. Yaani wewe unatamba, mke wako atongozi, unatamba. Unajiona mjanja, havutii.
Nani kakwambia kutongozwa ni dhambi? Hello? Hata hivyo mke wako anatembea na kibandiko kwamba nimeolewa. Dhambi ni kukubali mtongozo. Hello? Kwa ukiwa mwanamke mzuri, mwanamke ambaye hauondoki na miondoko ile ya Waadvento. Kuna watu wa ajabu sana, hana hela anakwambia unajua perfume ni mapepo. Nani kakwambia? Huna hela wewe, katafute hela. Jamani, maandiko yanasema Yesu aliishi kama mwanadamu lakini hakutenda dhambi. Ingelikuwa perfume ni mapepo, mbona alimwagiwa perfume na yule mama afu akamfuta na nywele? Haleluya. Wewe katafute hela usisingizie mapepo, eti perfume mapepo. Toka. Ninazungumza na mama anayetamba. Unajua mimi mme wangu yeye wanawake hawamtafuti tafuti. Muangalie vizuri. Inawezekana umepatwa. Yaani mme wako havutii, hashawishi. Nina kitu nataka ukielewe katika ibada ya leo. Kuna mambo ambayo tunayachukulia kama changamoto, kumbe ni ishara ya kwamba kuna kitu amebeba mme wako, ndio maana anatafutwa. Na wewe mama ndiye mlinzi. Haleluya, haleluya. Utalinda kitu kisichotafutwa. Hivi nyie mnamchukuliaje Mungu Bwana? Anakuambia wewe ni mlinzi, unalinda nini? Unalinda ambacho hata kikikaa hapo hamna anayevutiwa nacho. Hapa ninaongea na ndoa fulani ambayo ina changamoto, eti kwa sababu mama ameona message, mme wake katumiwa message ya mapenzi. Unaumwa wewe. Shughulika na majibu ya mme wako, usishughulike na mtongozo unaoingia kwenye simu ya mme wako. Shughulika na majibu ya mke wako, usishughulike na message za mapenzi ambazo mke wako anatafutwa. Ukiona unasema haleluya, nina mwanamke bomba, pisi kali. Haleluya. Kama unanielewa punga mkono. Ninasema somo langu linasema vita unayopitia ni matokeo ya kile ulichobeba. Una mke wa design gani? Una mme wa design gani? Ndoa yako ina maono gani? Ndoa yako ina njozi gani? Fuatilia vizuri. Ndoa zinazopitia moto ni zile ndoa ambazo zina mipango mikubwa. Shetani anataka kublock mipango. Shukeni kwenye maombi, haleluya. Shukeni kwenye maombi, wala msiachane. Leo Bwana amenituma, nimejiuliza sana ni ubili nini? Unajua mchungaji Elisha hapo nimehangaika sana, ikabidi nibadilishe somo. Bwana akasema huu ndio ujumbe wa kanisa la Mwenge. Inawezekana yuko mama hapa, yani yuko bize, mume wake akilala ni kukagua simu. Mama, utakufa na pressure. Tulia kwa Yesu, nitakwenda nikimtumaini nani? Lala mama. Inawezekana kuna baba hapa, mama akilala tu baba yuko bize. Baba tulia, utakufa na pressure. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Haleluya. Unajua Bwana ameniambia wakati mwingine migogoro tulionayo hata haina maana, ni ushamba tu. Wewe message mtu anamwambia mke wako mzuri sana, unanivutia, mwambie Yesu asante, umenipa chombo. Shughulika na majibu atakayojibu mke wako. Akitongozwa hakuna dhambi yoyote. Haleluya. Watu wana appreciate the creation of God. Wito wa Mungu huvuta vita. Wito wa Mungu huvuta vita. Wale ambao wameitwa na Bwana, wito wa Bwana ukiwa ndani yako, wito huo unashawishi vita. Vita. Shetani anapambana na kile kilicho ndani yako. Na ndio maana hapa wachungaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, waimbaji, mna wito ndani yenu. Wito huo unamshawishi shetani.
Ili awapige vita. Wito anashawishi shetani ili awavuruge. Wito ulio ndani yenu ndiyo sababu ya vita. Kuna kajamaa kamoja kaliniambia, mimi nashangaa sana, nashangaa sana, yani si inakuwaje eti mchungaji eti anatongoza. Nikamwangalia, nikamwambia pole mtu wa Mungu, unaishi sayari ya ajabu sana, hata hujui dunia inakwenda wapi. Maandiko yanasema nitampiga mchungaji. Nitampiga nani? Mchungaji. Ili kondoo afanyaje? Sasa mchungaji anapigwa, baadaye nyie kuomba mnashangaa. Nyie mna mapepo nini? Yaani ninachokisema hapa, natamani waelewe ya kwamba kilichomtesa Yusufu katika Mwanzo 37 fungu lile la 18 mpaka la 28, kilichomtesa Yusufu ilikuwa ni ile nguvu ya Bwana, ni ule mvuto, ni ule ujumbe na ile njozi na ile mipango ya Mungu kwa ajili ya kuokoa taifa. Alimwekea maono, akamwekea ndoto, akamwekea ndoto. Zile ndoto alizokuwa akiota, anapowasimulia wakamchukia. Kijana, kwa nini unapendwa na kila mtu? Huna ndoto. Ukiwa na ndoto, ndoto za maana, ndoto za utawala, ndoto za kuchukua mamlaka, ndoto za kuinuka kiuchumi, ndoto za kuwa mwanamke bora ndani ya familia, ndoto za kuwa mwanamume bora ndani ya familia, lazima utapigwa vita. Dada mmoja akanitumia ujumbe, wachungaji tuna kazi. Pastor, samahani, umefundisha ya kwamba mchumba hatakiwi kupewa chini. Chini ni aina fulani ya chakula ambayo kinapatikana hasa Tanzania. Hatakiwi kupewa chini. Lakini nimepata mchumba wa kwanza akaniomba, tumeanza uchumba umeenda we, miaka imeenda mchungaji. Nimejizuia kumpa hayo matunda hayo yanayoitwa chini. Nimejizuia. Baadaye akavunja uchumba. Nikapata mchumba mwingine, naye akaomba matunda hayo hayo, na yeye pia nikamkatalia. Pastor amekuja watatu, naye ameomba chini, nimpe au nisimpe? Nikamuuliza, hiyo chini yangu chini yako? Kuna kitu ambacho vijana ni lazima tuelezane wazi. Kawaida kijana wa kiume ni tofauti na kijana wa kike. Watoto wa kike ni wambea kwa mambo ya watu, sio yao. Watoto wa kiume ni wambea kwa mambo yao. Wanatamba hata mbele ya trafiki. Tasikia pale nimegonga, pale nimegonga, pale nimegonga na pale nimegonga. Nikuulize wewe, gari ambalo limegongwa kiasi hicho unaweza kulinunua? Utasikia tu mchungaji, niombee, natamani mwaka huu usipite. Nami nakuuliza, umegongwa na magari mangapi? Bwana akusaidie katika karakana yake, aende akunyoshe, na katika makambi haya utapata mchumba. Haleluya! Umebeba nini? Marehemu mchungaji Wanjara aliwahi kuniambia kipindi nikiwa kijana tu ndo naingia kazini mwaka 2000 kwa mbili na ngapi ile, silikuwa na tatu ile, no, nikiwa chuo kabisa 99 nikiwa chuo nilipata fursa ya kukutana naye, akanambia, Pastor, wewe ni handsome. Hata sikujua handsome ni nini, kadhania ni maybe ni matunda ya kibena, mimi ni mbena kule kwetu Njombe. Akaniambia, umeamua kuwa mchungaji, utakufa haraka. Ma handsome na beautiful wanakufaga haraka. Kwa nini?
Kwa sababu huwa wanachanganyikiwa wanapooneshwa upendo na watu ambao hawana upendo, ila wanawachola, wanahitaji kuwatumia. Wewe kuwa imara, mng'ang'anie Yesu, utaishi, bila hivyo utakufa. Maana yake ni nini? Ukiona unasumbuliwa sumbuliwa, ni kwa sababu Mungu ameweka kitu ili ukitunze, ili ukijali, ili utembee nacho vizuri, kwa sababu siku zote kitu kizuri ni rahisi sana kuharibika. Ukiwa na simu, zile simu za shilingi 25,000, simu za shilingi 20,000, unaweza ukakapiga chini, ukifungua kamepanganyuka, unakarudishia, kanaendelea kufanya nini? Kazi. Kuwa na simu ya milioni 5, iteleze tu hivi, pwa, imeisha. Ina maana kwa kadri unapokuwa umebeba vitu vya thamani, ni lazima ujifunze namna ya kutembea. Na katika makambi haya tunaelekezwa, tutatembea, tutaenda tukimtumaini Yesu. Maana yake tukitembea katika maelekezo ya Yesu, tukitembea katika maonyo ya Yesu, tukitembea katika mashauri ya Yesu. Haleluya! Yusufu alikomaa na njozi yake, haijalishi vita ndani ya familia. Kuna watu baada ya vita kutokea waliacha wito wao mkuu. Wapo vijana ambao baada ya vita kutokea, dada mmoja akaniambia, mchungaji, niliposhibishwa kule kusini, anasema kushibishwa, niliposhibishwa tumbo likanyanyuka. Ameshibishwa, sorry, tumbo likanyanyuka. Nilipoingia kanisani kila mtu ananishangaa. Huyu si alibatizwa juzi? Mbona kapata mimba wakati hajaolewa? Nikaamua kuacha kuja kanisani. Nikamwambia binti yangu, pole, ulikutana na mashetani. Ulikutana na mashetani. Watu wa Mungu wakikutana na binti aliyepata changamoto kwa sababu ana kitu kabeba, shetani akamdondosha, wanamtia moyo, wanampongeza, wanamwambia endelea na nini na safari. Unajua kuna mtu haelewi, iko hivi hivi, huyu binti mpaka anapata mimba. Halo, alikuwa ana akili ya kujua mzunguko wake. Ni kweli sasa hivi unajua sasa hivi kuna barabara zingine zimefungwa kwa sababu ya mwendo kasi na nini, kwa hiyo changamoto zimekuwa nini nyingi. Sawa. Pamoja na hayo, angaliweza kuishi akitumia dawa za uzazi wa mpango wakati hajaolewa, ili mzee akisimama wa vijana akisema, katika vijana wa kanisa la Mwenge huyu binti ni mwaminifu, amedumu akiwa mwaminifu, kumbe ajui anaishi kwa dawa za uzazi wa nini. Sasa huyu ambaye kapata mimba mnamuita dada kina mama, mnampongeza, hongera binti yetu, kumbe utumii dawa za uzazi wa nini wa mpango kwa sababu hujaolewa, hongera sana. Hello? Lakini huyu huyu binti baada ya kugundua na mimba aligundua peke yake. Kuna madaktari wasio na maadili angeweza kwenda kutoa, lakini ameshinda jaribu la kutoa, ametulia nayo, akasema imetosha, nilipozini niliomba msamaha na Bwana naamini alinisamehe, sitendi dhambi ya kuua. Kina mama, kwa nini msimpongeze huyu binti? Nazungumza habari ya utume, habari ya uinjilisti. Tumefukuza roho ndani ya kanisa kwa sababu ya kutokuelewa namna Bwana anavyofanya kazi na watu wake. Binti yule nikamtia moyo, akarudi kanisani. Sasa hivi ni mtu mzuri, anafanya kazi za maana, na alipata mwanamume mwenye akili akamuoa. Kuna vijana wa ajabu, mimi siwahi mtoto, mwanamke mwenye mtoto. Hii wewe mwenye mtoto ndio ungemuoa haraka haraka. Una uhakika kabisa ana uzazi. Yaani watu ni wa ajabu sana, yani wa ajabu sana. Watu ni wa ajabu sana yani. Una uhakika kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuliko ukaoa binti ambaye ametumia uzazi wa mpango toka sekondari, chuo kikuu, Kama alisomea udaktari miaka 11 yote uzazi wa nini wa mpango, unategemea ukioa kuna kitu hapo. Si bora huyu. Hata hivyo anayepata mimba ni mshamba, sio mzinzi mtaalamu. Wazinzi wataalamu, malaya wataalamu hawashiki mimba. Kwa ukiona na mtoto kijana changamkia tenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wadada nimewapigia debe hata mseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika masaa ya mchana tunamwangalia Yusufu anapigwa vita kwa sababu ya maono, na alikuwa na maono aliyopewa na Bwana. Bwana alikuwa akimwandaa kwa ajili ya kuja kuokoa familia, kwa ajili ya kuja kuokoa taifa la Misri. Sikia, ndiyo maana ya ile vita ambayo alipigwa, hatimaye eti anauzwa. Kumbe unaweza ukauzwa, bado ni mpango wa Bwana kwa ajili yako. Anakuandaa kwa ajili ya madaraka makubwa. Usikate tamaa unapokuwa katikati ya vita, endelea kumtumaini Yesu. Nabii Ellen G. White anasema katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, anasema Mungu huwaruhusu watu wake kupita katika hali ngumu ili kuwafundisha kutegemea nguvu zake na kuwaandaa kwa kazi kubwa. Naomba nikwambie, unaandaliwa, unaandaliwa. Usikate tamaa, mtazame Yesu. Usikate tamaa, weka tumaini lako kwa Yesu. Haijalishi changamoto unayopitia, inajalisha Yesu yupo. Haleluya. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nabii anasema tena katika kitabu kile cha Desire of Ages ukurasa 120, anasema kadri tunavyojitolea kwa Mungu ndivyo shetani anavyotushambulia kwa nguvu zaidi, lakini Bwana hatatuacha peke yetu. Haleluya. Ninajaribu katika masaa haya ya mchana kukusaidia usije ukatenda dhambi waliotenda marafiki wa Ayubu, dhambi ya kumwambia Ayubu inawezekana kuna kosa umefanya mbele za Mungu. Kumbe Ayubu alipitia magumu kwa sababu Mungu alikuwa akitamba mbele ya shetani ya kwamba Ayubu hata umfanyeje hata niacha. Lakini wakati mwingine tunaweza tukapitia majaribu, tukapitia changamoto. Ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kutunoa. Naomba nikwambie katika hotuba ya mchana wa leo, ukiona kuna vita, piga magoti, omba, kwa maana kuna jambo bora ambalo liko mbele baada ya vita, na shetani anataka usilipate. Ukiona unachelewa kupata mchumba, piga magoti, omba, usilielie. Bwana anakuandalia mchumba wa maana. Nimeangalia Biblia, wote waliochelewa kupata watoto walipata watoto wenye maana. Fuatilia vizuri. Hana alipata mtoto mwenye wa maana, mtoto ambaye ni very potential. Mama, usikate tamaa, usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga. Utajiri umechelewa. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana kwa matoleo ya zaka na sadaka. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, usiliache kanisa, bakia katika taratibu za kanisa, endelea kufanya kazi, kwa sababu utajiri wa kweli unaletwa na Bwana. Na mara nyingi ukiona kuna changamoto, ndio utajiri wako unakaribia. Pambana, kaa kwenye magoti, mlilie Bwana na Bwana atakutendea. Mchana wa leo unapitia vita gani? Ni kwa sababu kuna kitu umebeba. Familia yenye future inapigwa vita na mawifi na mashemeji. Ofisini utapigwa vita kwa sababu uko vizuri, unafanya kazi vizuri.
Darasani utapigwa vita kwa sababu wewe una akili. Fuatilia vizuri, mara zote vita huwafuata watu ambao wako vizuri, na lengo ni kuwapoteza, wapoteze mwelekeo. Bwana amenituma kukutia moyo mchana wa leo. Ikiwa unapitia vita yoyote, naomba nikwambie kuna jambo Mungu ameliweka mikononi mwako. Tulia kwa Yesu, endelea kumtumaini. Ikiwa unapitia vita fulani, haijalishi ni vita ya kiroho, haijalishi ni vita ya kiuchumi, haijalishi ni vita ya kimahusiano, haijalishi ni vita ya namna yoyote, unamwambia Bwana nisaidie, nilikata tamaa, nilipatwa na hofu, nilipatwa na wasiwasi, lakini mchana wa leo ninakualika katikati ya vita yangu, ninakualika katikati ya changamoto yangu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho salama. Ikiwa unatamani kumkaribisha Yesu katika vita yako, na huenda unapitia magumu sana, tunapokwenda kuomba, piga hatua chache mbele kwa ishara ya kwamba unamkabidhi Bwana, unamfungulia moyo wako Bwana. Tuombe. Lama. Hatua chache tu, eneo letu halitoshi. Ninakuhakikishia Bwana yuko hapa kwa ajili ya kushiriki nawe katika mapambano ya shetani. Katika mapambano ya shetani. Inawezekana ni afya, unasumbuka katika afya kwa sababu Bwana anajua wewe ni tishio. Wewe ni tishio, na ndio maana anakupiga vita. Simama imara katika jina la Yesu. Asanteni sana. Tunapokwenda kuomba katika masaa ya mchana, naomba nikwambie, mimi binafsi nimemuona Yesu. Ninahubiri ambacho Bwana amenitendea. Simama imara. Simama imara. Yaani unakwenda kutoboa. Mara nyingine wakati unapokata tamaa ni wakati ambapo kama ungefumbuliwa macho umebakiza kidogo tu kumaliza vita. Nikutie moyo, simama imara, mtegemee Yesu. Mchungaji Elisha, njoo waweke watu hawa mikononi mwa Bwana. Watu wanapitia vita mbalimbali, wanapitia magumu mbalimbali, wanahitaji nguvu ya Mungu. Yusufu hakuwa peke yake, Mungu alikuwa pamoja naye. Karibu mtumishi wa Mungu.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, mfalme wa mbinguni, ni kweli mikononi mwako ni mahali sahihi, na kila vita tunayoipitia macho yako yasiyofumbwa juu ya watoto wako utazama kila nyakati, na kila mmoja aliyeweka tumaini miguuni chini ya miguu yako, hakuna vita iliyowahi kupigana juu yake asiyotoka kuwa mshindi. Katika kutano hili la makambi ya mwaka huu, tutazileta vita zetu mbele za macho yako. Tutawaleta ndugu zetu waliougua na walioshindwa kunyanyuka katika vitanda vyao. Tutawaleta wanaopitia vita Katika familia na ndoa tutawaleta vijana walio na uraibu katika maisha yao, lakini kilele cha safari yetu ni ushindi katika damu ya Yesu Kristo. Na sasa Baba, katika mchana huu watoto wako wamesogea mbele za uso wako, wamesogea tukiwa na vita katika miili yetu, tukiwa na magonjwa ya asili katika miili yetu, tukiwa na magonjwa yanayotutesa katika miili yetu, tukiwa na vita sehemu za kazi, tukiwa na vita katika ndoa, tukiwa na vita katika mahusiano, tukiwa tumejeruhiwa na kukwaruzwa na yule adui. Kwa kuwa katika mikutano hii tutapofanya mahali hapa ni kusalimisha vita tulivyo navyo. Baba, inuka ukiwa mshindi na ukitushindia maisha yetu. Na sasa katika mchana huu, shinda kwa ajili ya yule mama, shinda kwa ajili ya yule kijana, shinda kwa ajili ya ile familia mfalme, shinda kwa ajili ya yule mgonjwa. Na katika makambi haya nuru ya uso wako itutazame, na kila anayepitia vita, vita vyake viwe salama mikononi mwako, maana ni hakika utashinda kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya neno la matumaini, asante kwa kufufua mioyo yetu, asante kwa sababu umetuhakikishia kushinda. Neema yako yatosha. Asante kujibu maombi ya watu wako, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen.